Bismillah rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairi al-anbiya wal mursalin Muhammadun bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, baada ya kumsifu Allah na kumtakia rahma kiongozi wetu mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na kuwatakia radhi masahaba zake ambao waliokuwa wepesi katika kumsaidia katika mambo ya Uislamu. Ndugu Waislamu, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ujaji wake au kutumwa kwake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam likuwa jambo la kheri kwetu sisi Waislamu, na mafundisho yake Bwana Mtume yalikuwa ni mafundisho ya kheri. Na sisi kama Waislamu hatuna njia nyingine, njia iliyokuwa nzuri ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam qaulan wa fi'la, kwa maneno na kwa vitendo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ana hirsi sana ya kusali sala ya sunna, hasa sala ya kablia, sala ya kabla ya sala ya subh. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana ile hirsi, ile pupa, na hakupatapo kuiacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza kwamba athqalu salati ala almunafiqin as-subh wal-isha walau ya'lamuna ma fihima la atawhuma walau habawa. Mtume katika maelekezo yake, katika maneno yote, kwamba Mtume hakupenda mambo ya matusi wala maudhi, kumuudhi mtu, lakini kuonyesha umuhimu wa swala hii amezungumza kwamba sala iliyokuwa nzito mno juu ya wanafiki ni sala ya subuhi na sala ya isha, kwamba laiti kama Waislamu wangekuwa wanaelewa fadhila, ubora uloko katika sala hizi mbili, sala ya isha na sala ya subuhi, la atauhuma walau habawa, wangezijilia sala hizi hata kwa kutambaa, sio kwa kutembea, kwa kutambaa. Hii ni fadhila ambayo inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametupendelea kheri sisi umma wake, kwamba tupupie jambo hili la kuja kusali sala ya isha, tena kuja kuisali msikitini, si kuisali wewe mwenyewe, kwamba kama vile sala wanawake ndio ambao swali nyumbani, na sala ya subuhi hii, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza hivyo kuja kusali sala ya subuhi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza vile vile kwamba yule ambaye Muislamu ambaye atakaye swali sala ya sunna, ile sala ya sunna kama alivyosema kwamba rakatai alfajr khairu mina dunya wa ma fiha, rakaa mbili ambazo mtu anazisali si za faradhi, sala zile ambazo ni za sunna ni bora kabisa kuliko dunia na vilivyomo. Sala ukaja kusali sala ya sunna, kuacha sala ya subhi, sala ya sunna ukaja ukaiswali ile sala ya sunna ni bora sana kuliko vilivyomo ndani ya ardhi. Ardhi imebeba vitu vingapi? Ardhi imebeba vitu vingi. Ardhi imebeba mchanga, ardhi imebeba mazao, ardhi imebeba bahari, ardhi imebeba kadha na kadha na kadha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiangalia katika mafundisho yake ni kwamba alitupendelea kheri sisi umma wake, kwamba tusirudi nyuma katika masala kama haya. Na hii ni tofauti na sala ile ambayo watu nasali ya tahiyatul masjidi. Kuna tahiyatul masjidi kama umewahi imamu bado hajaingia kwenye mimbari, kwamba au bado ile adhana haijaadhiniwa.
Ile ikama bado haijakimiwa, muda bado upo na umeingia msikitini, lazima usali sala ya kuamkia msikiti ambayo inaitwa tahiyatul masjidi, maamkizi ya kuamkia msikiti. Na halafu si hilo tu, ukishamaliza hivyo ndio unakuja kusali rakaa mbili. Na ni vizuri ukiwa karibu na msikiti, umesikia adhana na umeshachukua udhu, uweze kusali rakaa mbili kama alivyoziswali Bwana Mtume. Sasa kama hujenda msikitini, na ukenda msikitini uende uswali swala kama ilivyo, lakini ukifika utaswali tahiyatul masjidi, hata kama utaswali kablia nyumbani. Nyumbani uweze kuswali tahiyatul masjid. Haya ni maamkizi ya kuamkia msikiti, kama vile kule Maka kule unapoenda katika haram unaenda kufanya tawafu. Wallahu a'lam.